Maana yake wakati mwingine tunafanya makusudi. Sio kwamba hatuna uwezo, tunafanya makusudi. Sasa hapa nimeambiwa hii kampuni, nilikuwa nasoma hizi ambazo ndugu zetu wameleta hapa. Leshenya huyu anadai milioni 28 tangu mwaka 2021. Kampuni kubwa inayoishi unadaiwaje milioni 28 na Mtanzania wa kawaida tangu mwaka 21? Unadaiwaje miaka yote hii? Kampuni inayoishi unadaiwaje miaka yote hii? Leshenya Investment wanadaiwa hii hapa wafanyakazi tangu Aprili 24. Madai ya fedha kampuni ya Leshenya shilingi milioni 9 tangu mwaka 2022. Ukiwafuatilia wao kila siku wanabadili suti, kila siku wanabadili magari. Mtanzania anayedai milioni 9 tangu mwaka 2021. Mkuu wa mkoa na RPC watafuteni, wajisalimishe, wasipojisalimisha wakamateni. Ninaporudi ziara ile nikute wamelipa. Huu upuzi sitaki kusikia. Leshenya tangu mwaka 21 tulifanya biashara nao. Kwa usalama wa walionipa hii taarifa, ninayo majina hapa na simu sitazitaja kwa sasa hivi. Mkuu wa mkoa nitakukabidhi haya majina na hawa watu watafute. Ninaporudi ile ziara ile hii nataka kukuta imelipwa. Nikute hawajalipa ili tupimane ubavu.